Wangingombe, mshikamano daima.
Naitwa Kasimiri Laurian David, ni msimamizi wa kitengo cha maliasili na uhifadhi wa mazingira, ambapo pia bwawa hili la Liogosa lipo kwenye hii kata ya Igima, pembezoni mwa barabara inayotoka Makambako kuelekea Songea. Uwepo wake na upatikanaji wa maji umetengeneza fursa nyingi kwa ajili ya umwagiliaji wa mashamba ya chai, ambayo pia wananchi wetu wanapata nafasi za kupata ajira na kujiongezea kipato chao kwa shughuli hizo za ajira ambazo wanazifanya kwenye hayo mashamba ya chai. Lakini pia bwawa hili limetengeneza fursa au mazingira ya uwekezaji kwenye shughuli za kiutalii.
Kwa majina naitwa Gerald Anthony Kibumo. Historia hapa mahali tuliposimama lilikuwa ni ofisi ya makao makuu ya Jerumani, ni kama wilaya, ni wilaya ya Wajerumani. Walipotoka huko wameshindana na Mwarabu, Mwarabu wamemtoa, wao wakaja kukaa hapa. Iwapo safari yenyewe ni ndefu, nyingine barabara imeelekea kwenda Ukinga, nyingine imeelekea Lupembe, nyingine imeelekea Malangali kutoka hapa. Iwapo makao makuu yalikuwa Iringa. Nadhani Iringa mnafahamu pana mahakama upande wa magharibi, kuna boma lao pale. Huko zilikuwa kama wilaya wilaya tu, mpaka Malangali huko wilaya tu. Wamekaa hapa basi. Akaja Jerumani naye akaja Mwingereza naye akaona haya mambo namna gani haya, akamtimua mwenzake akaondoka. Kwa hiyo wilaya ya Njombe ilianzia hapa, ilihama toka hapa. Baada ya kutimuliwa Wajerumani wameondoka, Waingereza wamekaa hapa, wamejijenga kule Njombe Ruhuji, ndipo walipohamisha sasa wilaya kwenda Njombe. Kwa hiyo kwanza walikaa hapa baada ya kufukuza kuondoa makoloni yale ya Kijerumani. Baadaye ofisi zimebomolewa bomolewa tu, manake wa kukaa hapa hawapo, ikawa zimehamishwa matofali na nini kwenda kujenga mbele. Sasa jina hapa ni Mdandu toka enzi na enzi. Si tunapata histori kwa wazee mbalimbali, wanasema ilikuwa inaitwa Mdandu, Mdandu, Mdandu. Kukawa kuna mti mmoja unaitwa Mjombe ule pale hapo palipojengezewa, pamezungushiwa uzio wa simenti hapo. Ila huu ni mtoto, mti wenyewe mkubwa ulikwisha kufa. Hilo ni chipukizi la kwenye mzizi wa mama au wa baba. Ndipo walipohamisha jina hili kwenda Mjombe, Njombe, lakini kwa ajili ya mti huu.
Kwa majina naitwa Julius Vangameli Ng'ombe ya Ulaya Msigwa. Ndio msimamizi wa msitu wa asili nyumbani yetu. Kuna vitu vinavyopatikana kwenye msitu huu wa asili nyumbani yetu. Na kuna kuku wa asili ambao ni weusi, ni kama vile kuku wa nyumbani, lakini wenyewe hawalingani na kuku wa nyumbani. Wanakaa hapa kwenye msitu wa asili kwa muda mrefu. Mbili, kuna miti ya asili ambayo ni tiba. Mtu yeyote mwenye shida anaweza kaipata hiyo, akapata dawa hizo akapona homa yake. Kwenye mapango kuna ndio maana nasema nyumbani tu. Nyumba ile ni nyeusi, hata aliye jirani yako huwezi kufanya, unaweza kumuona. Kwenye pango kwa kuna ng'ombe wa asili waliotoka pangoni kuja kushinda wapi msituni. Na lile pango ni kubwa, lina zaidi ya vyumba 40 na ukiingia pale kwenye vyumba vile ni vyumba vya giza sana. Utaenda kuangalia, kuna nyumba ambayo kuna sebule alikuwa anakaa ng'ombe, kuna sebule alikuwa anakaa binadamu, kuna vyumba vilikuwa nalala na kuna maji ya baraka.
Kwa majina anaitwa Yuda Masamaki Mlowe, ndio msimamizi mkuu wa hili eneo la Lwivala. Tunapozungumza habari ya Lwivala, Lwivala ni jina la asili. Lwivala kwa Kiswahili ni kuwaka au kumeremeta. Hili jina la Lwivala limetokana na hili jiwe ambalo tutalitembelea lenye ukubwa wa ekari 7.5. Wazee wetu wa zamani walitoa hili jina ili jiwe inapofika saa 12 za jioni lina asili ya kumelemeta au kuwaka, maana kuna mionzi huwa inajitokeza kwenye jiwe hili. Jiwe hili tena lina ramani ya Afrika, pia lina mkanda wenye maandishi.
Naitwa Isaac Nyato, mwalimu wa seminari Kidugala, lakini msharika wa shirika Kidugala, na hapa ni eneo la kihistoria kwa mambo mengi ya kielimu, ya kikanisa na kadhalika. Ni eneo ambalo wamishonari wa Kibelini walifika hapa mwaka 1898 na wakaanza kazi ya misioni, wakaanza kuelimisha watu na kuhubiri Injili kwa lugha za kienyeji, na baadaye wakafungua seminari hii ambayo sasa tunaiona hapa mazingira hapa nje mwaka 1903, na wameendelea kufundisha watu mbalimbali na taaluma mbalimbali, hasa dini kwa lugha za Kibena na pia Kijerumani na masomo mengine. Kwa hiyo kanisa hili limefanya kazi aina mbili. Lilijengwa mwaka 1910, lilianza kazi. Limeendelea kuwa kanisa la Lutheran mpaka leo, lakini miaka ile saba walipokaa hapa Poland lilifanywa kuwa la Kiroman. Kwa hiyo maana wale wa Poland walikuwa Roman. Kwa hiyo hapa ndani walichange vitu kadhaa, walibadili vitu kadhaa kuwa vya ibada za Kiroman. Na ndio baadaye limeendelea kuwa Lutheran mpaka leo. Kwa kifupi, hii ndio historia fupi hapa mahali. Na ningesema labda chuo cha Biblia kilianza 1953 baada ya kuondoka chuo cha walimu kwenda Mpwapwa, ikabadili chuo cha Uinjilisti. Ndio kimeendelea mpaka leo kama mnavyokiona. Na seminari ya Kidugala imeanza, sekondari imeanza 1982.
Naitwa Leonard Nsajigwa Mwakajange, ni askari muhifadhi TAWA hifadhi ya mapori Mpanga Kipengere. Pia ni mwongoza utalii wa hifadhi ya Mpanga Kipengere. Nyuma yangu kuna sauti inasikika, ni sauti ya maporomoko ya maji ya Kimani. Maji haya yanatoka kilomita 60 ukitokea lango la kuu la hifadhi la Chafukwe. Maji haya ni mto Kimani. Mto huu ndio ambao unazalisha maji ya bwawa la Nyerere. Lakini ukiacha hilo jambo, maporomoko haya ni maarufu kwa shughuli za utalii Tanzania, Afrika na ulimwengu na duniani kutokana na sifa zake. Kwanza, maporomoko ya Kimani yana mabwawa ya asili mengi ambayo yana uwezo ya kuhodhi watu zaidi ya 60 kwenye kila bwawa. Lakini kuna madimbwi ya mapenzi ambayo yapo, ambayo hutumiwa na watalii. Lakini ukiacha pia pembeni yake kuna pango la Chifu Mkwawa, chifu maarufu ambaye alizua taharuki kwa Wajerumani mwishoni mwa karne ya 19. Pango lake lipo, lina historia yake. Lakini ukiacha pia kuna lango la ishara, ni eneo ambalo walitumia wapelelezi pamoja na maaskari kufanya ishara ili waweze kufika pangoni kumzuru Chifu Mkwawa. Lakini pia kuna eneo linaitwa Telezani. Eneo hili ni maarufu kwa ajili ya utalii wa kuteleza. Kwa watu wanaopenda kuteleza wanaita Kimani Natural Water Slide, ndivyo inavyoitwa, ni Telezani kwa Kiswahili. Hutumika sana kufanya shughuli za utelezaji. Lakini katika eneo la maporomoko ya Kimani Kuna mandhari ya aina yake, ukijani, mimea, ndege pamoja na sauti ya maji yanayokita kutoka juu kushuka chini. Na mbele yake unakutana na maporomoko yanayoitwa Nyaugenge ambayo ni tofauti na maporomoko ya Kimani. Maporomoko ya Nyaugenge yenyewe yana muonekano wa mashimo mashimo ambayo huruhusu maji kupenyeza kwenye mwamba kisha kushuka chini na kutengeneza mabwawa kadha wa kadha. Maporomoko ya Kimani yana mita zaidi ya 200. Ni maporomoko bora na marefu Afrika. Na maporomoko ya Kimani yana uwezo wa kuchukua watalii zaidi ya 500 kwa wakati mmoja, kwa maana ni maporomoko yenye ngazi kubwa kubwa ambazo ni pana na ndefu, ambazo zinaruhusu watu kufanya shughuli za utalii wa filamu ama utalii wa picha. Karibuni muitembelee hifadhi ya Mpanga Kipengere.
Kiujumla, nichukue nafasi hii kwa niaba ya wananchi wa wilaya wa Wanging'ombe kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa haya machache niliyoeleza na mengine mengi ambayo serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya Chama cha Mapinduzi imeendelea kutuwezesha sisi wananchi wa wilaya ya Wanging'ombe. Mimi kama mkuu wa wilaya kwa kushirikiana na watumishi wote wa halmashauri hii na taasisi zote tupo tayari kumuunga Mheshimiwa Rais na serikali ya awamu ya sita kutekeleza maelekezo yote ambayo tutapewa na serikali na kusimamia kwa dhati miradi yote inayoletwa huku, fedha zote zinazoletwa huku kuhakikisha zinatumika kwa malengo yaliyokusudiwa. Mwisho wa siku tuweze kuwaondoa wananchi kwenye changamoto mbalimbali. Nashukuru sana.